Bwana mboga. Eh! Mwanangu. Eh! Mwanangu jamani, mwanangu.
Yaani hapa wenyewe nimekuja tu ile design, lakini hapa kodi zangu.
Umbea gani?
Hivi una habari kama Kiberiti karudi?
Bodi bodi mwanangu.
Ah, mimi mwanangu nimebadilika kiuno.
Wewe kama nani unaingia katika kijiji hiki? Mgeni yoyote akiingia katika kijiji hiki lazima akutane na mimi. Buruza huku unaenda sasa wewe.
Lakini sharti yangu hili, ukitaka upate simu yako, mimi lazima nikuhitaji kwa sababu mimi sikujui wewe.
Oh, oh, kiberiti, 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 kiberiti kikiwasha hakuna wa kuzima. Oh, hakuna wa kupima. Oh, oh, oh. Kiberiti, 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 kiberiti kikiwasha hakuna wa kuzima. Oh, hakuna wa kupima. Oh, haelewi. Oh, haelewi. Oh, haelewi. Kiberiti. Oh, kiberiti.
Mama Kiberiti.
Naam mzee.
Nenda kamwambie mwanao hichi kijiji ni kidogo sana kwa macho ya kawaida, lakini ni kijiji kikubwa sana kwa wale wenye macho ya nyama. Nenda kakae chini na mwanao, mwambie kwamba hichi kijiji kina utawala wake, kina wandewa. Mwanaelewa vizuri?
Nakusikia, ongea. Ushamaliza? Ushamaliza? Hivi nyinyi wazee wa kijiji hiki mna matatizo gani? Umekaa na wanga wenzio kaza kumdajili mwanangu tu. Kwa nini? Na kakosea nini?
Hilo swali usiniulize mimi. Nenda kakae chini na mtoto wako. Kama umeshindwa kumkunja mtoto wako, tuachie sisi tukunyoshe.
Sasa nakwambiaje? Nenda kakae na wanga wenzio. Nyama ya mwanangu ya punda hailiwi sadakani. Unanielewa? Nyama mwanangu ya punda hailiwi sadakani. Wanga wakubwa nyie.
Ah. Kurukutanta mantetele. Mdomo ulimponza kichwa na sikio siku zote alizidi kichwa.
Oh kiberiti, oh kiberiti, oh kiberiti. Yani umbea unafiki na uchawi usaliti. Oh kiberiti, oh kiberiti, oh kiberiti.
Nonga.
Abe.
Nahisi mlinduma sauti unashindwa kunipa taswira majibu halisi. Na uongo siku zote ni sawa na maumivu makali sana ndani ya moyo wa mwanadamu. Na ni bora useme kupunguza mzigo mzito sana ndani ya moyo wako. Kwa sababu kuna kesho. Usitaki kufikiria kesho yako.
Ndio nishawahi, ila sijaelewa unamaanisha nini.
Swali zuri mchumba wangu. Kwa nini ile siku tumekaa mimi na wewe, walivyopita wale washikaji, uliinuka ghafla na kukimbia? Ni kitu gani kilichokufanya uinuke na ukimbie na uniache mwenyewe?
Yaani wale uliona pale, wale waliopita mmoja wapo ndio Kiberiti.
Kiberiti nani wewe?
Kiberiti ndo alikuwa mchumba wangu wa zamani.
Kwa hiyo unamfikiria mchizi kutoka town, mimi hapa Bushpata sasa hivi naona sakala, au sio?
Hapana, sio hivyo.
Sio hivyo ni nini sasa?
Yaani yule anapenda ugomvi sana, kwa hiyo niliondoka pale ili asianzishe ugomvi tu.
Mgomvi ni nini? Mimi mwamba katika kijiji hiki nani asinijua? Nonga, mimi nina moyo ujue. Sasa mimi sitaki kunichanganya ujue. Mimi hapa nilipo sifagilii kampunda ujue bwana mamtu bwana, mimi nakufagilia wewe.
Hilo nalijua, lakini mimi sipendi ugomvi. Wenyewe unajua kabisa mimi sipendi huo ugombani.
Sasa sikiliza ujue. Mimi sitaki kabisa unichanganye ujue. Mimi sio finyango. Na unguruma hapo bundi siku zote namaanisha. Kwa hiyo sitaki nimaanishe ujue. Anonga, mimi nakupenda ujue maisha ya kweli. Mimi nenda lesi kwa sababu yako wewe ujue. Ninafanya usela kwa sababu yako wewe ujue. Vingi mimi napoteza kwa sababu yako ujue. Sasa sikiliza. Ili tuende sawa, inabidi tule kiapo. Lakini kiapo hiki sema ukija kunicheketua, mimi nakupoteza Nonga ujue. Mimi mwenzako sijali shoti hapa nilipo ujue. Umenielewa?
Bana usiseme hivyo, hatuwezi kufikia hiyo hatua bana.
Kumbuka tarehe, kumbuka muda. Narudia tena. Ukija kunicheketua nitakupoteza mazima. Baridi basi sio kesi, sema usisahau sasa mishale kunipiga muziki au vipi?
Haya, usijali.
Baridi. Toto.
Haya, baadaye.
Toto je, utaniua. Ah. Bwana kweli dunia Mungu vitu vya mzungu.
Jamani, mimi nashukuru swala lenu nimelipata, sawa.
Sawa.
Ninachohitaji katika kijiji hichi ni amani. Kibiriti hawezi kututishia amani hapa.
Ndio.
Ninachotaka amani itawale kwenye kijiji hiki.
Ndio.
Sawa. Mimi kama mwenyekiti wenu limefika kwangu mwenyekiti, nimelipokea na nitalifikisha kwa kamanda. Mimi naamini hilo atalifanyia kazi. Kamanda naye shupavu, japo mdogo mdogo mfupi, lakini mwili na ni kibonge. Jamani, mimi nashukuru. Mimi kama mwenyekiti siwezi kutetea uovu katika kijiji changu. Sawa? Naomba ushirikiano wenu na kero zote zinapokuteni msikae nazo kimya, nifikishieni. Mimi nataka amani itawale.
Ndio. Nashukuru sana.
Sawa, endeleeni na shughuli zenu.
Ila mwambie asirudie tena.
Kaeni kwa amani.
Sana. Haya, tunashukuru. Mungu akubariki sana. Tunakupenda mzee wetu.
Asante.
Sisi tumekuchagua sababu tunajua una discipline nzuri na watu wanakukubali sana mwenyekiti.
Mimi nashukuru sana. Na mimi sitowaangusha katika hilo.
Na kazi zetu zitatue kama kawaida.
Pamoja jamani.
Asante.
Haya jamani.
Haya haya.
Kwani ulichonisimamishia hapa kitu gani? Unazunguka tu. Mimi naitwa Leli, sijui nani, sijui nani. Hebu sema shida yako, mimi jua linaniunguza.
Samahani kidogo, leo niko kitofauti kidogo cha usiku. Na wengi wananifahamu kama mimi labda pengine naitwa Kamanda tu, lakini mimi na jina langu sana. Mimi naitwa Kamanda hapo Mkweche. Umenielewa? Jina la baba yangu ni refu sana, nikikutajia watu wengi wanashindwa kuandika. Kwa hiyo mpaka siku uje na kalamu na karatasi. Lakini wewe nakutajia, mimi naitwa Mkweche Leli, baba yangu anaitwa Leli.
Kwani mbona unazunguka sana? Tangu nimekuja hapa umenisimamisha unazunguka tu, mara naitwa Leli, mara sijui nani. Una shida gani?
Na kweli jua linawaka sana, jua ni kali lakini alimshindi no nini, umenielewa? Mimi kusema za ukweli, wahenga wenyewe wanakwambia hata uwe na mbio vipi hauwezi ukazidi shida, umenielewa? Kusema kweli mimi wewe cha usiku mimi nakupenda mpaka haja kubwa inabana.
Ai, mbona kupendwa?
Mbona hivyo?
Hebu rudia, umesemaje?
Nakupenda mpaka wewe hapo haja kubwa inabana.
Oh, oh, oh. Kiberiti, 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 kiberiti kikiwasha hakuna wa kuzima. Oh, hakuna wa kupima.